Desi Cappy.
Tuko hapa katika miongoni mwa wananchi ambao tunaishi nao katika maeneo haya. Tunayo maswali machache ambayo tunataka tujaribu kuwauliza kama wanavyoishi katika hapa nyumbani kwao. Habari yako mama?
Nzuri tu.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Dola Isaac.
Dola?
Isaac.
Dora.
Eh.
Dora, vipi hali ya maisha kwanza, watoto, familia?
Hali ya maisha tuseme kwanza,
Mm, mm,
maisha ni magumu.
mm, mm.
Eh, maisha ni magumu na hakuna maisha mepesi.
Okay na. Mm, mm.
Hasa kwa kambi maisha ni magumu sana.
Yeah.
Isitoshe unaishi huko na mme, labda watoto, hauna kazi, hauna nini, hauna sehemu yote ya kutegemea kwamba ili maisha yaende mbele.
Mm, mm, yeah. Okay,
Yaani unategemea tu resheni, resheni peke yake na hiyo bamba chakula basi.
okay. Mm, okay.
Eh.
Oh, okay. Vipi kuhusu maelewano na hapa nyumbani yanaendeleaje? Yako vizuri?
Maelewano yako vizuri, yako vizuri kabisa.
Mm. Mzee anajishughulisha na
Mzee hana kazi, yupo tu ameenda miseli.
ameenda misele tu.
Mm.
Ah, okay. Sawa. Kuhusu hali tukiachana na masuala ya kifamilia, kuhusu majirani na shughuli nyingine mnazoishi kushirikiana na watu wa karibu hapa kama kuchota maji na masuala ambayo mnaingiliana kimaisha yako vipi, ama kuna corruption yoyote?
Mm. Mm. Hakuna corruption yoyote, hakuna corruption yoyote.
Hakuna corruption yoyote. Kwa mnaishi vizuri na kila mtu yoyote hapa.
Tunaishi vizuri na kila mtu yoyote tu. Eh.
Okay. Okay, sawa. Lipo swali moja la mwisho linakuwaga ni swali ambalo ni la kizushi.
Mm. Eh.
Swali hilo unatakiwa ulijibu vizuri bila hata kuenda upande huu ama upande huu.
Eh. Yes.
Kwa mfano, mzee ukija kumshuhudia anakuchiti, yani mmetoka mbali na mnaishi maisha muda mrefu, ukaja tu ukaona tu amekuchiti, utajisikiaje wewe?
Eh. Mm. Eh. Kweli mtu inafikia, yani anajisikia vibaya, umesikia?
Ndio, ndio.
Anajisikia vibaya ni sawasawa na mke wako wewe akuchiti aende nje na una mke ndani lakini unamchiti unaenda nje, lazima yule mwanamke atajihisi vibaya na atajisikia vibaya.
Eh, eh, eh. Okay, sawa. Angalia kamera uweze kuambia hao watu wenye tabia kama hizo waachane nazo na hazifai.
Yes. Watu yani cha kuongea kuhusu mwanaume, mwanaume atulie tu na mke wake, sababu hapa kwa Kakuma hapa magonjwa mengi, maradhi mengi.
Mm, mm, okay.
Yaani kifupi tu unatulia tu na mume na mke wako, na kama ni mwanamke atulie na mwanaume wake, na kama inaona haiwezekani, mnaachana, mnaendelea na shughuli nyingine.
Ndio, ndio. Okay. Ndio. Mnaendelea na shughuli nyingine. Sawa.
Eh.
Pia tupo, huu ni mtazamo wa mama